Ni sehemu ya tatu sasa, na tutaishia sehemu ya tatu. Tuliishia sehemu hii. Sasa leo tunaweza tukaiongezea vitu tofauti tofauti. Tunaongezea malembo, unaweza ukaklik open ukatafuta picha yako nyingine yoyote. Mimi nitatumia picha ya nyanya hii. Tunakuja kwenye hii selection tool, una select kitu unachotaka ukitumie kwenye hizo pande zako. Oya, taratibu, kwenye hizo pande zako. Unakuja kwenye move tool, tuna imove hii sehemu kama tunavyoona hapo, inatoka, unaileta hapa. Sisi lengo letu tuilete hapa. Una click, una drag, unaweza unakuja hapa unapiga okay. Unakuja kwenye hii ni rectangle marquee tool, una divide hii picha yetu kama inavyoonekana hapo. Ukidivide unakuja katikati kama kawaida, layer via kati, unakuja kwenye selection tool, unaona kabisa aka kajamaa ketu tayari kamegawanywa. Unaweza tukakaleta haka upande wa juu, tukakaleta na haka upande wa chini, lakini haka hapa cha msingi tufanye merging ya hizi layer tatu, ambao hapo kumerge unapiga control, una click layer unaitaka mwenyewe, then ukimaliza una right click, una merge layer, merge layer. Sasa hivi hiki kitu kinaweza kikaonekana ni kama kitu kimoja, tunaweza tukakifanya kama kitu kimoja. Sasa kwa kuwa ni layer, tuilete hii layer ikae juu, ambapo unaweza ukaona inafunika hizi layer nyingine. Kwa hizi layer nyingine, kwa mfano hii unaweza ukaikliki ukaishusha kidogo, na hii ukaikliki ukaipandisha kidogo, ikaonekana kama hivyo. Pia tunaweza tukaiongezea ukubwa kihivyo, na huku tukaongeza ukubwa kihivyo, ukakliki okay. Pia tukakliki hii layer yetu, click okay kwanza, click pembeni na click hiyo, unasogeza juu kidogo, sogeza juu kidogo kama hivyo, una click huyu, unamsogeza chini kidogo, tunamkuza hivyo, tunamkuza hivyo, una click tena, una click, unamkuza hivyo, unamkuza hivyo, una click okay. Kinachofuatia sasa, tunaweza tukaongeza urembo kwa kutumia hii tunaitwa brush tool. Una click brush yako, layer tunayotaka kuiwekea brush, unatengeneza new layer hapa chini, hii alama ya chini unaikliki, utaona layer imeongezeka. Unapunguza ukubwa wa hichi kidude, una click, unaona rangi hii hapo, rangi inaonekana ni hii white. Yeah. Unakuja kwenye selection tool, unaipunguzia ukubwa kama hivyo, unaileta upande unaotaka kuiletea matatizo, wazungu wanaita effect. Unasogeza mpaka juu hivyo, una preview uone ilivyoonekana, inaonekana kama hivyo, bado kidogo, unaishusha tena, unaikubali, unaona imekaa hivyo. Unaweza ukaipandisha kidogo hivi, unaipandisha mpaka hapo, then unaishusha kidogo, unaipunguza kama hivyo, kama mnavyoona ndugu zangu. Unaipandisha kidogo hapo mpaka sehemu utakayoona inafaa. Ikifika hapo, unaweza ukaja sehemu hii imeandikwa opacity, una click, tunaipunguzia muonekano, ionekane rangi fulani kama imefia, kama inavyoonekana hapo. Unaweza hii tukaipiga, unaipiga right click, unaiduplicate, unapiga, una click okay. Tunachukua hii kipande, umeona kuna kipande hicho, tunakileta upande wa pili Hichi kipande tunaweza tukakipunguzia opacity zaidi, hivyo ndio upenda mnavyoona, tukipunguzia upande kinakuwa kama hivyo. Sehemu ya pili ambayo ndo tutaenda kumalizia ni sehemu kwa kutumia hii type 2. Una click type 2, and size yako juu huku mwandiko wako unakuja una click na una drag hivi, unaandika maneno unayoyataka mwenyewe. Unaweza ukaandika, mimi nitatumia sana sana jina la mwanangu anaitwa Christian. Hapo rangi ni nyeupe, kwa maneno hayataonekana. Cha msingi tubadilishe rangi hapa juu, tuweke rangi nyekundu, hiyo rangi ya upendo. Kwa ukiandika inaonekana kama hivyo, kama hivyo. Piga hapo itaonekana neno Christian. Unakuja hapa juu unapiga okay, unakuja kwenye move to, move to yetu, tuta kliki hili neno tutalisogeza hapa kwenye urembo wetu. Pia unaweza kuja kwenye hii pen tool ukaipunguza hii width mpaka hapo, tukapunguza na length mpaka hapo, ukakliki okay. Kuja kwenye move tool unasogeza hapo hivyo. Ndugu zangu wapendwa, kinachofuatia sasa tunafanyia merging. Nadhani nimeshawaelekeza jinsi ya kufanya merging kwenye hizi layer zetu, ambao uta right click una merge layer. Sasa hivi ni kitu tunaweza tukakitreat kama kitu kimoja. Asante ndugu zangu kwa kuangalia tutorial yangu. Endeleeni kufuatilia hizi tutorial YouTube. Unaweza ukanipata Facebook kwa jina la Sebastian Sukale, na YouTube pia natumia jina hilo hilo na linki tofauti tofauti. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Amina.